Limeletwa kwa ajili yangu. Katibu, Mungu akubariki sana. Yaani nilikuwa na mtafakari Mungu nikasema, kumbe kuna wakati ambapo unapoona kwamba akili zako zimefika mwisho, Mungu kuna namna ambavyo anakuwa ameandaa kwa ajili ya kwenda kuuganga moyo wako. Mimi somo la leo la Sunday limeniganga sana. Wakati natoka nyumbani, hata sadaka niliyokuwa nimeiandaa, kuna maneno niliyokuwa nimeyatamka, yani kama vile nilikuwa ninamzilia Mungu. Kwa Mungu naye naona kama ameniona akasema, kipo kile subiri utakapofika kanisani. Kwa hiyo nilipofika hapa, katibu anaendelea kuhubiri, ninamwangalia pale, moyo wangu kaendelea kunisuta, na mimi nikaanza kuomba rehema tena pale pale, kuomba rehema kwa ajili ya sadaka niliyokuwa nimenena, kwa sababu nilikuwa nimeinenea mabaya sana, ilikuwa imebeba lawama, imebeba nini. Kwa hiyo nikabadilisha maombi pale pale, na nashukuru Mungu tena nikapata na neema tena ya kufai kushiriki maombi hapa. Kwa hiyo nikaomba rehema. Kwa kweli ndugu zangu, tusiwe ni watu wa kukata tamaa. Mimi binafsi nilikuwa nimekata tamaa sana, nilikuwa nimekata tamaa. Unajua, wakati mwingine ukianza kutafakari, kuna watu ambao unakuta ulikuwa umetoka nao, wengine hata wamekutumia wewe kama daraja, wakavuka wakaenda pale, afu wewe unabaki tu pale pale. Kwa hiyo katibu akawa ameongea sana kwamba, yani binafsi niseme tu nimegangwa sana. Sunday ya leo imenibariki sana na imenitoa kwenye viwango nilivyokuwa. Nimehama kwenye hizo level, niko kwenye level za juu. Jamani, ogopa sana, kuna wakati mtu natamani hadi kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati mwingine nilikuwa nimekaa pale nikatafakari, nikasema hivi, Mungu, ilikuwa ni akili yangu tu ya kawaida. Watu wako hospitalini wanapambana, wanamlilia Mungu kwamba niwe mzima, wewe unatamani hata kufa. Kwa kweli Mungu ni mwaminifu sana. Ninamshukuru, nimetiwa nguvu, nimepata nguvu ya kusonga tena mbele, kama ile nguvu aliyokuwa ameipata Elia ndio niliyoipata leo katika ibada ya Sunday. Mungu awabariki sana.